فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, kutokana na maendeleo ya teknolojia siku hizi tunaweza kujua jinsi ya mtoto kabla hajazaliwa. Je, inajuzu kwa Muislamu kufanya hivi? Jawabu: kwa mujibu wa fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah, mtoto anapokuwa tumboni huwa yumo katika ulimwengu wa ghaibu, na kwa hiyo hapewi hukumu wanazopewa walio katika ulimwengu wa shahada, hata kama atakuwa anajulikana kama ni mwanamme au mwanamke, kwa vile amemulikwa akaonekana, basi hapewi hukumu hizo mpaka azaliwe. Na kwa hiyo hapana haja ya kufanya uchunguzi wa kumjua ni mwanamke au mwanamme. Hata mirathi, mtoto akiwa yumo tumboni harithishwi mpaka azaliwe akiwa yu hai. Naam, anaweza kutengewa mirathi yake ikiwa watu wanataka kugawana, na kama hajulikani mwanamme au mwanamke, anapewa fungu kubwa zaidi, anatengewa fungu kubwa zaidi, nalo ni la mwanamme kwa mfano, ikiwa ndo kubwa zaidi. Halafu anasubiriwa mpaka azaliwe, kisha atapewa fungu lake kwa mujibu wa jinsi yake. Kwa hiyo hapana dharura ya mtu kufanya uchunguzi wa kujua ni mtoto gani aliye tumboni. Lakini inapotokezea mwanamke katika kufanyiwa uchunguzi kama inavyokuwa katika uchunguzi wanaofanyiwa wajawazito, inapotumika mfano ultrasound ambayo inaweza ikamuonesha mtoto kama ni mwanamme au mwanamke, akiyajua hayo hapana neno, lakini asiwe na kusudio maalum la kutaka afanyiwe uchunguzi wa kumurikwa ili ajulikane ni mtoto gani aliye tumboni mwake. Hilo halina haja wala haipasi afanye hivyo. Lakini inapokuwa katika uchunguzi amemurikwa kwa zana kama hizo, akajulikane mtoto gani aliye tumboni mwake, hilo bila shaka halina neno. Wallahu aalam.